Nani yule? Bwana Ahmada, ujambo? Ahmada jambo. Inaingia kwa pamoja hii. Baada hapo ndakutumia lakini. Naona mnatingizika tena kupeni mchongo wa Kilimanjaro.
Madaiva wa uraiani wanasema waya huu uko mita 70, wakijua kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo hakiwezi kufanya jukumu hilo. Baada ya kupata mashauri na viongozi wa wizara husika, tukasema KMKM tutalifanyia kazi. Baada ya kupima maji ya eneo hilo kutumia vyombo tulivyonavyo vya kisasa, ikaonekana waya huo tunaweza kufanyia kazi. Mpaka sasa hivi KMKM ikishirikiana na hao wataalamu, kwa asilimia kubwa KMKM imeweza kuperform vizuri, kuweza kukata huo waya na kutoa nje. Kama mnavyoona sasa hivi hapa tuna vipande 180 wa waya huu ambao ni waya wenye thamani kubwa sana. Ukiangalia pembeni yake kuna makamba kamba mengi sana ambayo yanahusiana na swala hili la waya huu. Inaonekana waya huu ni muhimu sana, ni waya wenye thamani kubwa sana, na ndiyo maana baadhi ya wao wawekezaji au madaiva walitoa na kusema kwamba waya huu uko chini sana, wakijua kwamba ni waya wenye thamani, na walitoa masharti magumu. Lakini baada ya kufika KMKM chini ya uongozi wetu kama kikosi maalum cha kuzuia magendo, tulisimamia hilo na mafanikio ndo haya. Tunashauri serikali iwe na imani ya kikosi maalum cha kuzuia magendo katika kusimamia masuala yote ya baharini. Tusiwape kwanza ma-investors au wafanyabiashara wengine au wataalamu wengine. Kwanza ipewe KMKM. Ikishindwa tutatoa taarifa, kwa sababu kushindwa sio aibu, inategemea na uwezo tulionao. Lakini uwezo wa KMKM upo wa kufanya kila jambo lililo ndani ya bahari, na pale tupoona kuna ugumu tutaomba msaada kutoka kwenye serikali na kutoka sehemu nyingine. Hii ndio taarifa tunajulisha serikali kwamba hatua zinaendelea, na hivi sasa hivi nimekuja kuangalia maendeleo ya operation hii. Vijana wangu wako baharini wanaendelea na ukataji, na tunategemea weekend hii tutaongeza idadi ya vipande vingine vya waya huo. Asanteni sana. Katika hili zoezi la uzamiaji huko baharini, na muone kwamba je, kuna umbali gani na nini, mchukue picha kidogo, sababu tulipata hisia tofauti.
Ndio.
Mwanzo tulisikia kwamba ni kina kirefu ambazo kwa sisi wadaiva wetu hawezi kufika. Sasa tukaona sasa tunapata picha mbalimbali kwamba mnakwenda mpaka chini mnafanya kazi. Sasa tukaona tuone kwamba hilo tulipate kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ndio watendaji.
Nafasi kuliko haya. Mpaka sasa hivi MO 367 naitwa Sabri Nasefu Amuri. Mimi ni kiongozi wa diver ambao waliokuweko hapa. Mpaka sasa hivi changamoto lililokuwepo, kwanza tunakwenda vizuri, tofauti na vile mwanzo tulivyoambiwa kwamba ni kina kirefu sana, maji mita 50, 60, 70, lakini ni tofauti kwa sababu tulipokuja tumeona wenyewe na kazi zimeanza kuanzia kwenye mita 30 mpaka sasa hivi kwanza tunapanda juu mpaka kwenye mita 26, lakini baada ya hapo iko in deep mpaka mita 37, lakini bado hatujafika, bado tunaendelea na kazi. Na changamoto kubwa kwamba tukifika kule utakuta maji yanakwenda mbio sana, spidi. Kwa hiyo tukifika asubuhi lazima kwanza kidogo tutulie kidogo ili yapungue kasi. Tunaanza kazi ya kulifti, halafu tunachuna kamba ya mwanzo, halafu kuna kamba ya pili ambayo ina lami, halafu tunakata nondo za mwanzo. Baada ya kukata nondo tunachuna palasta, halafu kuna nondo za mara ya pili, halafu ndio tunauangusha kwa ajili ya kulifti upande mwingine.
Naomba nishauri kitu kimoja. Kwa sisi KMKM zipo fursa nyingi, hasa uzamiaji. Mimi nitakupa fursa kidogo tu. Mimi ni dive instructor. Mara nyingi nakuwa nazunguka kwenye sekta tofauti. Unaangalia watu wanafanya vipi kazi kiprofessional.
Sisi tuna kitengo chetu cha uzamiaji. Ndani ya mwaka mmoja sisi uzamiaji tuna uwezo wa kuzalisha karibia milioni 100. Kivipi? Kwanza, kama sisi ndo walinzi wa bahari, sisi KMKM tunatakiwa tuanzishe dive center ya kwetu, ambayo hii itasaidia kuwapa elimu wazawa.
Ni sahihi.
Na pia sisi KMKM tunaweza tukaomba mamlaka serikalini tuwe tuna mamlaka ya kuzikagua dive center zote ambazo zinafanya kazi hapa kwetu. Kivipi? Dive center zitakuwa zina mamlaka ya kulipa kwetu KMKM kwa mfano kwa mwaka $200. Ina maana Zanzibar kuna dive center zaidi ya 120. Ina maana ukiangalia $200 mara 120 kuna pesa nyingi sana hapa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna mamlaka kwanza, uhifadhi wa mazingira. Coral zetu hasa Mnemba na baadhi ya dive spot nyingine zimeharibika sana kutokana na hakuna mamlaka ambayo inadhibiti kwa ajili ya hizi coral. Ukiangalia ziko taasisi lakini zinaishia juu. Sisi ndo diver wa KMKM tuna mamlaka ya kwenda mpaka chini kuangalia. Wakati mwingine unaweza ukaenda kwenye activity ukamkuta mtu kasimama kwenye coral, yani hakuna anayejali. Hiyo ya pili. Alafu ya tatu, KMKM pia tunayo chemba. Chemba ile ukiangalia madaiva wetu wa local walio wengi wanaumia kutokana na hawana elimu ya uzamiaji. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tuna chuo cha uzamiaji KMKM, sisi tutakuwa tuna mamlaka ya kuwapa elimu, kuzunguka baadhi ya vijiji tofauti, kuwapa elimu, kuonana na hawa masheha local chief. Tunawapa elimu wao wajue manake kwamba wanapata madhara gani. Kuna kitu tunaita emergency oxygen kit. Hii ni aina ya oxygen ambayo iko 100% oxygen. Ina maana diver yoyote au kesi yoyote ya baharini inayohusiana na diver akipata madhara, hii ndo first aid ya kwanza. Unaweza ukamkuta mtu amepata madhara baharini, amepata decompression au amepata air embolism. Mtu huyu tunamchukua kule, tunamkimbiza juu, tukimfika naye juu hatuna cha kumfanya, lakini tulikuwa tuna uwezo kama KMKM tunayo chemba, alafu tunawapa elimu madaiva wa local ambao tutawawezesha kununua hizi emergency oxygen. Ina maana mtu akipata madhara baharini wanasaidiana kwa hizi oxygen. Wakija kwenye hospitali yetu au wakija uzamiaji na uokozi, tunatumia chemba kwa ajili ya kumaliza hili tatizo. Kwa hiyo tutaweza kuwasaidia walio wengi kutokana na madhara haya.
Kwa hiyo juzi tulifanya kikao pale ofisini na tukakubaliana kwamba sasa hivi tunataka kumalizia ujenzi. Jukumu tulilopewa sisi ni kumalizia ujenzi ule wa Nungwi. Kwa hiyo soon tunafanya utaratibu, tunaingiziwa pesa kwa haraka tumalizie decompression chamber ya Nungwi. Kisha decompression chamber tutaona na baadhi ya vifaa ambao vya hospital, decompression chamber hospital, ambavyo ni vifaa vidogo vidogo kama vitanda na vitu vingine vingine, baadhi ya mitungi ya oksijeni si na nini, vile ni dhamana yetu sisi. Wao watakuja kuinstall ile mashine. Kwa hiyo tunaamini kwamba haitozidi hata miezi 4, Mwenyezi Mungu akituweka hai,